Kenya ilianza Lamu, haikuanza Nairobi wala Mombasa, wala haikuanza Kisumu.
Kwa zaidi ya miaka 11, wakazi wa kaunti ya Lamu wameendelea kulalamikia vizuizi vya barabarani, hasa vile vya Minjila na Sabaki, wakisema vimekuwa kero kubwa kwa wananchi na kikwazo kikuu kwa shughuli za kila siku.
Leo mzazi anapotokewa na ujauzito na ni emergency aondoke Lamu aende mfano Witu, ni changamoto kubwa sana. Vifo vinatokea barabarani. Leo tunawaterrorize hata watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Mtoto mdogo anaingiliwa na maaskari kwenye gari, anatolewa, askari amejifunika mauso na mabunduki. Mnatoa legacy gani nyinyi kama viongozi?
Jamii hiyo ya Lamu sasa inasema haipingi hatua za kiusalama, lakini wanapinga unyanyasaji na usumbufu wanaopitia kila siku kutoka kwa baadhi ya maafisa wa usalama.
Mwatufanya watumwa. Ama mtu akiwa hana kitambulisho mpaka asumbuliwe? Kwani hamuna vifaa vya kuangalia gari? Mtu asishuke mkaangalie. Si tunataka gari zichekiwe. Tumieni system muangalie. Lazima muteremshe watu wote, wamama, wazee wateremshe. Kwa nini? Hiyo si sawa, ni kinyume, ni violation of the constitution. Hiyo si sharia. Kwa hivyo sisi tutakuomba Bwana Ruto kupitia kwa Murkomen, kama walivyotangulia kusema wenzangu, tushirikiane katika kuweka usalama na ifunguliwe roadblock.
Wakazi hao sasa wanatoa wito wa dharura kwa Rais William Ruto na Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen kuondoa vizuizi hivyo mara moja, wakisema kufanya hivyo kutafungua ukurasa mpya wa matumaini, kurejesha uchumi na kuimarisha baadhi ya wananchi wa Lamu.
Sasa twamuomba rais wetu kipitia pamoja na waziri wake, jambo kama hili aliangazie kwa urefu sana, kwa sababu sisi jamii ndio ambao kwamba tunaumia, sisi jamii ndio ambao kwamba tunaodhalilika. Leo ukiangalia hali kama hii, wazazi wetu wana usumbufu wa hali ya juu, wenye biashara wana usumbufu wa hali ya juu, kila pembe ambayo kwamba ya Lamu leo ina usumbufu kwa sababu ya kuwekewa kafi kama hii ambayo kwamba kwa muda mrefu kama mlivyosikia, muda miaka 11 leo.
Kwa wakazi wa Lamu, kuondolewa kwa vizuizi hivi si tu ombi la kawaida, bali ni kilio cha haki, uhuru na utu wa wananchi walioteseka kwa muda mrefu.
Ikiwa hamtaweza kurekebisha, then the other solution, we will go to court and protest this in the court and appeal.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.